Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana. Sasa tunaona RUSHAYNA amezidi kutrendi. Kuna habari ambayo pia ameweza kuiweka wazi kwa wale watu ambao walikuwa wanamuuliza kipindi kile alipokuwa live katika ukurasa wake wa Instagram akiwa pamoja na Manara, waliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini swali ambalo aliulizwa RUSHAYNA kwamba je, kwa Manara umefuata pesa ama umefuata nini? Yeye jibu alilojibu alisema kwamba je, mnamuona kwamba Manara ni mtu mwenye pesa eh? Je, mnahisi Manara ni mtu ambaye ana pesa? Kwa hiyo alikuwa anajaribu tu kuweka wazi kwamba yeye anaona kabisa kwamba Manara ni mtu wa kawaida ambaye hana pesa yoyote, ana pesa tu ya kawaida. Sasa yeye ameweza kufunguka mambo mengi sana na kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Manara, na pia ameweza kusema kwamba wala hajutii. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram nimeweza kufuatilia interview kwa ukaribu zaidi na nikaona niweze kuweka clear kabisa, na kwa namna moja ama nyingine nimeona kabisa ni wazi pengine niweze kuwapa huu ubuyu. Kama unavyojua, yeye aliweza kusema kwamba sikufuata pesa kwa Manara, ana pesa za kawaida. Yaani unajua mtu akisema pesa za kawaida maana yake ni mtu ambaye pesa zake hazitishi sana, ni kitu cha kawaida, ana pesa tu za kubadilisha tu mboga, na kwa namna moja ama nyingine watu wasidhani Manara ana pesa, maana pesa zake za kawaida. Haya, sasa aliyekuwa mke wa Manara RUSHAYNA akizungumza na waandishi habari amefunguka hivyo na kwamba hakumfuata kwa kuwa alikuwa na pesa za kawaida. Pia amezungumza zilizokuwa zinaenea mitandao kwa kutunga alikuwa anazungumzia kuhusiana na zile habari zilizokuwa zinaenea katika mitandao kwamba ni za kutungwa, hakuna ukweli wowote, akiwashauri wanawake kutovumilia mahali ambapo hapana hawapati furaha. Manake yeye alichokuwa anafuata kwa Manara ni furaha na wala sio kingine. Haya, sasa baada ya hapo tunaona Mobetto akasema akacheka. Maana yake ni kwamba yeye kama unavyojua Mobetto na Manara ni mtu na rafiki yake, ni mtu na brother yake, ni watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana na ni watu ambao wako very close, lakini pia tunaambiwa kwamba yeye Mobetto ameweza kucheka kitu ambacho ameweza kukizungumza huyu mke wa zamani wa Manara. Mwingine akisema wanawake tuna ukilo na speech za huyu mwenzetu, gonga like hapa tujuane. Manake huyu ameweza kuongea uongo kwamba kwa Manara hujafuata pesa, inakuwaje? Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Hawa wamejiunga kikundi kwamba tujuane hapa kwamba wewe unakerwa na hii speech ya RUSHAYNA. Mmoja akasema ni bora angenyamaza tu, afadhali angenyanyaswa, ila akatoroka kutoka kwa mumewe na kwenda hotelini kwingine kwa mwanaume mwingine. Alafu anasema maneno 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 humu. Kweli ni busara sana kunyamaza tu, manake alikuwa hotelini kule Dubai. Imagine anatumia dola 3,000 Manara kwa usiku mmoja. Masaa 24 dola 3,000, na akaweza huyu mwanamke kuweza kuondoka kwenda kwenye hoteli ya mwanaume kwa mwingine. Ni kitu ambacho kiliweza kushangaza sana watu wengi sana. Mwingine sema sasa anachowakila nini? Ila wanawake mna shida sana. Kwa hiyo mtu akiachana na mume wanawake mnaungana kumponda ndonga. Ngapi zinavunjika? Tuseme sisi wanaume hatuna matatizo titi yetu tena. Yule Manara mwanamke yote hawezi mvumilia, ila siku ataacha wake bado na huyu anaishi naye aliyetamshinda huyo mwanaume anachamba kama mdada wa buza. Haya, kusema kwamba naye pia Manara ana mapungufu yake. Mwingine akasema kwamba mwanamke huyu anayemchukia na kumsema vibaya huyu dada lazima ajitathmini, sio mzima kichwani, na haya yanaendelea duniani, wanaopata shida ni mabosi watoto. Mwingine sema kwamba mashallah, una ushahidi wowote wakati anatoroka kwa mumewe na kwenda kwa mume mwingine? Una ushahidi wowote? Haya, mwingine anasema kwamba sio wanawake wote kaka, ila wale wasiojelea tu wenye akili hatumjaji mtu kwa kumsikiliza upande mmoja. Tunajaji kwa kusikiliza pande zote mbili. Manake aje Manara aje RUSHAYNA. Mwingine sema kwamba labda alikuta kwa Aji Bamia akashindwa kulivumilia, anajitetea tu. Haya, mwingine akasema kwamba ila watu mnakera, ulikuwepo wakati anatoroka, yaani unaongea kwa uhakika kabisa kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Manake hakuwepo na hakuna ushahidi wowote. Kwa wewe mpenzi mtazamaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho unakiona kwa RUSHAYNA kwamba je, ni kweli atakuwa ametoroka, na pia je, ni kweli kwamba hakufuata pesa yoyote kwa Manara? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.